UsiipotezeHazinaYako. Dominika ya 17 ya mwaka A. Masomo. Somo la kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya ya 5 mpaka 12. Somo la pili ni Warumi 8 aya ya 28 mpaka 30. Na Injili ni Mathayo 13 aya ya 44 mpaka 52. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Habari Njema Channel. Mimi ni Padre Cajetan Kazi. Ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu la Dominika ya 17 ya mwaka A. Ndugu zangu, kabla hatujaanza kutafakari neno la Mungu leo, nataka nikuulize swali moja muhimu sana. Ni kitu gani katika maisha yako ambacho ukikipoteza ungejisikia umepungukiwa kabisa? Je, ni fedha? Je, ni kazi? Je, ni biashara? Je, ni nyumba? Je, ni mtu unayempenda? Je, ni afya yako? Kila mtu kati yetu ana kitu ambacho anakiona kuwa cha thamani. Lakini leo Yesu anakuja kutufundisha kwamba kuna kitu ambacho thamani yake ni kubwa kuliko vitu vyote tunavyoviona kwa macho. Kuna kitu ambacho ukikipoteza, hata ukiwa na kila kitu duniani, ndani yako utabaki maskini. Kitu hicho ni Mungu katika maisha yako. Ndiyo maana ujumbe wa leo una kichwa cha habari, UsiipotezeHazinaYako. Ndiyo maana ujumbe wa leo una kichwa cha habari, UsiipotezeHazinaYako. Ndugu wapendwa, tatizo kubwa la mwanadamu si kwamba hana hazina. Tatizo kubwa ni kwamba mara nyingi hajui thamani ya kile alicho nacho. Mtu anaweza kukaa juu ya dhahabu, lakini akadhani ni jiwe la kawaida. Mtu anaweza kuwa na kitu cha thamani mkononi mwake, lakini kwa sababu haikijui thamani yake akakitupe. Wakoloni waliokuja Afrika waliwadanganya wenyeji, wakawauzia dhahabu kwa gharama ya sahani na vikombe vya mfupa vilivyotoka Ulaya. Kuna watu wanauza ardhi kwa gharama ya ulafi wa ubwabwa, pombe na ufuska. Na jambo la kusikitisha zaidi, hasa katika maisha ya kiroho, ni hili: watu wengi wana hazina kubwa kutoka kwa Mungu, lakini wanatafuta furaha mahali pengine. Mungu amewapa familia, lakini hawaithamini. Mungu amewapa watoto, lakini hawana muda nao. Mungu amewapa afya, lakini hawamshukuru wala hawajali afya zao. Mungu amewapa imani, lakini wanaiona kama jambo la kawaida. Mungu amewapa nafasi ya wokovu, lakini wanaahirisha kumrudia Mungu. Yesu anatufundisha thamani ya kilicho cha muhimu. Katika Injili ya leo, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyofichwa katika shamba. Mtu aliyeiona akaificha, na kwa furaha yake akaenda kuuza vyote alivyo navyo akalinunua lile shamba. Mathayo sura ya 13 aya ya 44. Hebu fikiria picha hii. Mtu huyu alikuwa akifanya kazi yake ya kawaida. Labda alikuwa mkulima, analima shamba la mtu. Labda alikuwa akilima kwa jembe lake kila siku. Siku moja, wakati anachimba ardhi, jembe lake linagonga kitu kigumu. Anachimba zaidi, anaona sanduku. Anafungua, anakutana na hazina. Ghafla maisha yake yanabadilika. Shamba lile lile ambalo jana lilikuwa linaonekana la kawaida, leo limekuwa kitu cha thamani kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ameona kitu ambacho wengine hawajakiona. Ndugu yangu, wakati mwingine Mungu yupo ndani ya maisha yetu, lakini hatumuoni. Baraka zipo, lakini hatuzitambui. Neema ipo, lakini hatuithamini. Historia ya masomo. Mungu anatafuta moyo unaotambua thamani. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme, tunakutana na Mfalme Sulemani. Ili kuelewa vizuri simulizi hili, lazima tujue mazingira yake. Israeli ilikuwa imeingia katika kipindi kipya. Mfalme Daudi alikuwa amefariki. Daudi alikuwa mtu muhimu sana katika historia ya Waisraeli. Alikuwa shujaa aliyewashinda maadui. Alikuwa mfalme aliyeliunganisha taifa, lakini sasa amefariki. Mwanawe Sulemani anarithi kiti cha enzi. Tatizo ni kwamba urithi wa ufalme haukuja na urahisi, ulikuja na mzigo mkubwa. Sulemani alikuwa kijana, alikuwa mbele ya taifa kubwa, alikuwa na watu waliokuwa wanahitaji uongozi. Alikuwa na maamuzi ambayo yangegusa maisha ya maelfu ya watu. Sulemani anakwenda Gibeoni, mahali ilikojengwa madhabahu ya Israeli kabla ya kujengwa lile hekalu la Yerusalemu. Akiwa Gibeon anatoa sadaka nyingi sana. Katika hali hiyo, usiku Mungu anamjia katika ndoto na kusema, omba utakalo nikupe. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya ya 5. Hili ni swali kubwa sana. Mungu mwenyewe anampa Sulemani nafasi ya kuchagua. Na hapa ndipo tunapoona tofauti kati ya mtu mwenye hekima na mtu anayefuata tamaa. Mtu wa kawaida angeomba, Bwana, nipe fedha. Bwana, nipe nguvu. Bwana, waangamize maadui zangu. Bwana, nipe maisha marefu. Lakini Sulemani alisema, mpe mtumishi wako moyo wa akili, niweze kutambua watu wako. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya ya 9. Sulemani alijua siri moja: mali bila hekima inaweza kumwangusha mtu. Cheo bila tabia kinaweza kumharibu mtu au kutesa watu. Nguvu au mamlaka bila hofu ya Mungu inaweza kuleta maangamizi. Ndiyo maana Mungu alipendezwa na ombi lake. Katika somo la pili tunasoma kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 28 mpaka 30. Ili kuelewa vizuri ujumbe huu, tunapaswa kujua mazingira ambayo Paulo aliandika waraka huu. Waraka kwa Warumi ni mojawapo ya nyaraka muhimu sana za Mtume Paulo. Tofauti na baadhi ya nyaraka zake nyingine ambazo aliandika kwa makanisa aliyokuwa ameanzisha, kanisa la Roma halikuanzishwa moja kwa moja na Paulo. Wakati Paulo anaandika waraka huu, kanisa la Roma lilikuwa tayari limeanzishwa na lilikuwa linakuwa katikati ya mji mkuu wa dola ya Kirumi. Roma ilikuwa kitovu cha dunia ya wakati huo. Ilikuwa mahali pa nguvu za kisiasa. Ilikuwa mahali pa utajiri mkubwa. Ilikuwa mahali pa biashara. Ilikuwa mahali ambapo watu kutoka mataifa mbalimbali walikutana. Lakini pia ilikuwa mahali palipojaa changamoto za kiroho. Wakristo waliishi katikati ya utamaduni ambao haukumtambua Kristo kama Bwana. Walizungukwa na ibada za miungu mingi, tamaa za kimwili, kutafuta nguvu, umaarufu na starehe za dunia. Katika mazingira hayo, Paulo anaandika kuwaambia Wakristo wa Roma kwamba maisha yao hayatawaliwi na nguvu za dunia, bali na mpango wa Mungu. Paulo alikuwa ameandika waraka huu Takribani mwaka wa 57 baada ya Kristo, akiwa karibu na mwisho wa safari zake za kimisionari akiwa Korintho. Alikuwa na hamu kubwa ya kwenda Roma ili kuwatembelea Wakristo hao na baadaye kusonga mbele hadi Hispania katika kazi ya Injili. Warumi sura ya 15 aya ya 24. Lakini kabla hajazungumzia safari yake, Paulo anataka kuwajengea Wakristo msingi muhimu mmoja. Mungu ndiye anayeongoza safari ya maisha ya waumini wake. Historia ya Injili, Yesu anaifunua thamani ya ufalme wa Mungu. Katika Injili ya leo tunasoma kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya 44 mpaka 52. Ili kuielewa vizuri Injili hii, tunapaswa kwanza kujua mazingira ambayo Yesu alikuwa akifundisha na kwa nini alitumia mifano ya hazina iliyofichwa, lulu ya thamani kubwa na wavu uliotupwa baharini. Injili ya Mathayo iliandikwa kwa ajili ya jumuiya ya Wakristo waliokuwa na asili kubwa ya Kiyahudi. Mathayo anataka kuwaonyesha kwamba Yesu ndiye Masihi aliyeahidiwa katika Maandiko na kwamba ufalme wa Mungu ambao manabii walitangaza sasa umefika katika nafsi ya Yesu Kristo. Katika sura ya 13 ya Injili ya Mathayo, Yesu yuko katika eneo la Galilaya, sehemu ambayo ilikuwa kitovu cha huduma yake ya kufundisha. Galilaya ilikuwa eneo lenye vijiji vingi, mashamba, wafugaji na wavuvi. Watu wengi waliokuwa wakimsikiliza Yesu walikuwa wakulima na watu wa kawaida waliokuwa wanafahamu maisha ya kila siku. Yesu hakutumia lugha ngumu ya kifalsafa, alitumia picha walizoziona kila siku. Alizungumza kuhusu mbegu kwa sababu walikuwa wakulima. Alizungumza kuhusu kondoo kwa sababu walikuwa wafugaji. Alizungumza kuhusu wavu kwa sababu walikuwa karibu na bahari ya Galilaya. Alizungumza kuhusu hazina kwa sababu watu walijua thamani ya vitu vilivyofichwa. Mazingira ya mfano wa hazina iliyofichwa. Katika nyakati za Yesu, hakukuwa na mfumo wa benki ulio salama kama leo. Watu walipokuwa na fedha, dhahabu au vito vya thamani, hasa wakati wa vita au uvamizi, walivificha ardhini ili maadui wasivichukue. Palikuwa na matukio ambapo mtu aliyeficha hazina angekufa kabla ya kurudi kuichukua. Miaka mingi baadaye, mtu mwingine angeweza kuigundua wakati wa kulima shamba. Kwa sheria za wakati huo, swala la kumiliki wa hazina au kumiliki hazina iliyopatikana ardhini lilikuwa ni jambo linalohitaji uamuzi wa kisheria. Lakini Yesu anatumia picha hii si kufundisha sheria za mali, bali kufunua ukweli wa kiroho. Ufalme wa Mungu ni hazina yenye thamani kuliko kitu kingine. Mtu aliyegundua hazina hakusita kufanya uamuzi mkubwa. Yesu anasema, kwa furaha yake akaenda kuuza vyote alivyo navyo, akalinunua lile shamba. Mathayo sura ya 13 aya ya 44. Jambo muhimu hapa si tu kwamba aliuza vitu vyake, bali kwamba alifanya hivyo kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuona hazina, vitu vingine vilipoteza thamani yake kwake. Mazingira ya mfano wa lulu ya thamani kubwa. Mfano wa pili unamhusu mfanyabiashara aliyekuwa akitafuta lulu nzuri. Katika ulimwengu wa kale, lulu ilikuwa moja ya vitu vya thamani sana. Kabla ya kugunduliwa kwa vito vingine vingi vya kisasa, lulu zilikuwa alama ya utajiri, heshima na hadhi. Mfanyabiashara huyu hakuwa mtu asiyejua thamani ya vitu. Alikuwa mtaalamu wa kutafuta lulu. Lakini alipokutana na lulu moja yenye thamani kubwa sana, alitambua kwamba hii ilikuwa tofauti na zote alizowahi kuona. Hii inatufundisha kwamba mtu anayemtafuta Mungu kwa moyo wa kweli hatabaki vile vile. Anapomgundua Kristo, maisha yake yanapata mwelekeo mpya. Yesu alikuwa akizungumza na watu walikuwa wakisubiri ufalme wa Mungu. Wakati wa Yesu, Wayahudi wengi walikuwa wanatazamia kuja kwa ufalme wa Mungu. Walimsubiri Masihi ambaye angewaokoa kutoka katika mateso na utawala wa Warumi. Wengi walifikiri ufalme huo ungekuwa wa kisiasa, jeshi kubwa, nguvu za kijeshi na ushindi dhidi ya maadui. Lakini Yesu anafunua jambo tofauti. Ufalme wa Mungu hauanzi kwa kubadilisha serikali za kidunia au serikali za dunia. Unaanza kwa kubadilisha mioyo ya watu. Ufalme wa Mungu unaanza ndani ya moyo wa mtu anayemkubali Kristo. Ndiyo maana Yesu alisema, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Luka sura ya 17 aya ya 21. Ujumbe mkuu wa Injili. Katika mifano hii, Yesu anafundisha kwamba ufalme wa Mungu unahitaji uamuzi. Hakuna mtu anayegundua hazina halafu akaendelea kuishi kama zamani. Hakuna mtu anayepata lulu ya thamani kubwa halafu akaendelea kuiona dunia kwa macho yale yale. Kukutana na Kristo kunabadilisha vipaumbele. Ndiyo maana Injili hii inatualika kujiuliza, je, nimeiona thamani ya Kristo katika maisha yangu? Au bado ninatafuta hazina katika vitu vinavyopita? Kwa watu waliomsikiliza Yesu siku ile, ujumbe ulikuwa wazi. Mungu amekuja karibu nanyi katika Yesu Kristo. Msipite mbele yake bila kutambua thamani yake, kwa sababu mtu anayempata Kristo amepata hazina ambayo hakuna anayeweza kuiiba. Kristo ndiye hazina ambaye maisha yetu yanamtafuta. Usiuze hazina yako kwa vitu vidogo. Ndugu wapendwa, kuna jambo la kutisha sana katika maisha ya mwanadamu. Mtu anaweza kuuza kitu cha thamani kubwa kwa sababu hajui thamani yake. Hili tunaliona katika Biblia. Esau aliuza haki yake kwa chakula. Esau alikuwa na haki ya mzaliwa wa kwanza. Katika utamaduni wa Kiyahudi, haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa jambo kubwa sana. Ilikuwa na baraka maalum ndani ya familia. Lakini siku moja Esau alirudi kutoka porini akiwa amechoka mwenyewe na mwenye njaa. Yakobo alikuwa ameandaa chakula. Esau akasema, nipe chakula hicho chekundu nile, maana nimechoka. Mwanzo sura ya 25 aya ya 30. Na Yakobo akamwambia, niuzie kwanza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akakubali. Kwa njaa ya dakika chache akauza baraka ya muda mrefu. Biblia inasema hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Mwanzo sura ya 25 aya ya 34. Ndugu yangu, ni rahisi kumhukumu Esau, lakini jiulize, je, mimi ninafanya nini leo? Je, nauza nini kwa sababu ya tamaa ya muda mfupi? Je, ninaharibu maisha yangu ya kiroho kwa sababu ya starehe ya dakika chache? Je, ninaharibu uaminifu wangu kwa sababu ya fedha? Je, ninaharibu familia yangu kwa sababu ya kiburi? Je, ninapoteza amani yangu kwa sababu ya kutokusamehe? Yuda aliuza urafiki wake na Yesu. Yuda Iskariote alikuwa mtu wa karibu sana na Yesu. Alitembea na Yesu, alisikiliza mafundisho yake, aliona miujiza yake, alikula naye. Lakini moyo wake ulipoanza kutawaliwa na tamaa, alifanya uamuzi wa kusikitisha. Alimuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha, fedha chache sana ukilinganisha na hazina aliyokuwa nayo.
Alikuwa na nafasi ya kuwa mtakatifu mkubwa katika historia, lakini tamaa ilimfanya apoteze hazina kubwa. Ndugu wapendwa, shetani mara nyingi hatujii na vitu vikubwa vinavyotisha. Anakuja na vitu vidogo vidogo vinavyoonekana havina madhara. Anakuambia ni hasira ndogo tu, ni uongo mdogo tu, ni dhambi moja tu, ni mara moja tu. Lakini vitu vidogo vikipewa nafasi vinaweza kutuondoa kwenye hazina kubwa. Katika maisha yetu ya leo, tunalindaje hazina yetu? Ndugu wapendwa, Yesu leo hataki tu tusikie ujumbe, anataka tubadilike. Anataka tujiulize, ninafanya nini ili nisipoteze hazina yangu? Kwanza, linda uhusiano wako na Mungu. Usiruhusu maisha ya shughuli nyingi yakufanye umsahau Mungu. Watu wengi wana muda wa simu, wana muda wa mitandao, wana muda wa mazungumzo marefu, wako bizi na shughuli za ulimwengu huu, lakini hawana dakika chache za kusali. Kumbuka maneno ya Yesu, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo sura ya 6 aya ya 33. Mungu si nyongeza katika maisha yako. Mungu ndiye msingi wa maisha yako. Pili, linda imani yako. Imani ni hazina. Paulo alimwambia Timotheo, linda amana ile nzuri uliyokabidhiwa. Timotheo wa pili sura ya 1 aya 14. Usiione imani kama desturi tu. Ubatizo wako si karatasi tu au cheti cha ubatizo. Ekaristi si mkate wa kawaida. Misa si shughuli ya Jumapili. Ni kukutana na Mungu aliye hai. Tatu, chagua vitu vya milele kuliko vitu vya muda. Kila siku tunafanya uamuzi. Baadhi ya maamuzi yanatujenga, baadhi yanatuondoa kwa Mungu. Jiulize kabla hujafanya jambo, je, jambo hili linanileta karibu na Mungu? Je, linanisaidia kumpenda jirani yangu? Je, linaniandaa kwa uzima wa milele? Kwa sababu mwisho wa maisha yetu hatutadaiwa ulikuwa na fedha kiasi gani, bali ulimjua Mungu kiasi gani, ulimpenda Mungu kiasi gani, ulimtumikia Mungu kiasi gani. Katika somo la pili leo tunapewa tumaini kubwa. Mtume Paulo anasema, tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Warumi sura ya 8 aya 28. Hii haimaanishi kwamba Mkristo hatapata matatizo. Haimaanishi kwamba hatalia. Haimaanishi kwamba hatapitia majaribu, bali inamaanisha kwamba Mungu anaweza kubadilisha hata mambo magumu kuwa sehemu ya mpango wake. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, lakini Mungu aligeuza mateso yake kuwa wokovu kwa watu wengi. Msalaba wa Kristo ulionekana kama kushindwa, lakini Mungu aliufanya kuwa njia ya wokovu. Kwa hiyo usikate tamaa, linda hazina yako. Mungu bado ana mpango na maisha yako. Hitimisho. Ndugu wapendwa, leo Yesu anatuambia usiipoteze hazina yako. Usimuuze Mungu kwa fedha. Usiuze amani yako kwa chuki. Usiuze familia yako kwa tamaa. Usiuze wokovu wako kwa starehe ya muda mfupi. Dunia inaweza kukupa vitu vingi, lakini Kristo anakupa kitu ambacho dunia haiwezi kutoa: uzima wa milele. Leo muombe Mungu akupe moyo wa Sulemani, moyo wa kutambua kilicho muhimu, moyo wa kuchagua kilicho bora, moyo wa kuona kwamba Kristo ndiye hazina kuu ya maisha. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika tafakari hii kupitia Habari Njema Channel. Kama ujumbe huu umekugusa na umeona umekusaidia, na kualika subscribe Habari Njema Channel, bofya kitufe cha like, washirikishe ujumbe huu ndugu, rafiki na familia, na andika maoni yako kwenye sehemu ya comment. Kwa kufanya hivyo, unasaidia neno la Mungu kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki. Mungu ailinde familia yako. Mungu akupe hekima ya kuchagua yaliyo ya milele. Mungu akusaidie usiipoteze hazina yako ambaye ni Kristo Yesu. Mimi ni Padre Cajetan Kazi. Na akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.